Zaidi ya watu 1500 wamefariki dunia katika nchi za Uturuki na Syria baada ya kutokea tetemeko kubwa la ardhi lenye kipimo cha 7.8 au 7.8 magnitude mapema Jumatatu hii. Maelfu wengine wamejeruhiwa. Nchini Syria pekee, karibu watu 476 wamefariki wakiwemo 326 katika miji ya Aleppo, Hama, Latakia na Tartus, huku takriban watu 1042 wakijeruhiwa. Kwa upande wa Uturuki, karibu watu 912 wamepoteza maisha na wengine 5385 wakijeruhiwa, Rais wa nchi hiyo Recep Tayyip Erdogan amesema kwenye hotuba yake. Waokozi wanaendelea kusaka watu walionusurika kwenye vifusi. Shule katika majiji 10 ya Uturuki zimefungwa kwa wiki nzima kutokana na tetemeko hilo. Majiji hayo ni pamoja na Kahramanmaras, Hatay, Gaziantep, Osmaniye, Adiyaman, Malatya, Sanliurfa, Adana, Diyarbakir na Kilis.